Nafikiri kwa Konkoni tumeona nini ambacho amekifanya kwenye kipindi cha hivi miezi 6. Inawezekana isiwe mchezaji mbaya, lakini aina ya mchezo wake na mchezo ambao anautaka mwalimu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hakuna namna hawa watu wawili wakafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ngoma imekuwa ngumu kwa Konkoni. Kwa Moloko, Moloko ni msimu wake wa tatu ndani ya Young Africans na matatizo yake siku zote amekuwa yale yale. Ni mchezaji mzuri, anajituma uwanjani, kuna vitu basics anavifanya kama winga, lakini unapokuja swala la final product yake, malizia action zako zingine hizi ambazo unazifanya uwanjani, hapo inakuwa kuna changamoto. Sehemu ya kupiga pasi kwa mwenzake ipatiane goli, saa nyingine inashindikana. Sehemu ya kufinish yeye, saa nyingine inashindikana. Kwa hiyo amekuwa na hayo matatizo ya finishing ndani ya hii misimu mitatu ambayo amekuwa na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo viongozi watayachukua juu ya Moloko, naamini watakuwa wamechukua maamuzi sahihi kwa ajili wamekaa na huyu mtu kwa misimu mitatu tayari wanamjua in and out.
Mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, hii ni exclusive interview na hapa tupo na mchambuzi nguli au mdau wa soka kutoka hapa nchini Tanzania, na si mwingine ni Nasri Khalfani, yeye akitokea Wasafi TV na Wasafi FM. Bwana Nasri Khalfani, mambo vipi?
Fresh, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Salama, kazi zinaendeleaje?
Nzuri, alhamdulillah.
Na kubwa zaidi, jana kigogo mmoja akiweza kung'olewa dhidi ya APR timu kutoka Rwanda. Na mashindano ya msimu huu na mashindano ya msimu uliopita kuna tofauti gani au radha tofauti ipi?
Nafikiri mashindano yamepata mhemko zaidi, unasema yamekuwa na chachu, kila timu imeenda kwa malengo yake. Young Africans wameenda kule kwa ajili ya kutumia baadhi ya wachezaji ambao hawajawatumia mara kwa mara kwenye ligi na kwenye Champions League, lakini imekuwa ni platform ya kuwapa vijana wao na wametumia vizuri sana. Kuna vijana wengi ambao wametumia hii platform kuonyesha vipaji vyao, na kuanzia hapa kuelekea mbele naamini itawalipa. Lakini Simba wameenda huko kutengeneza zaidi muunganiko wa timu yao, na ndio maana hata ukiona lineup zao mara kwa mara kuna asilimia kubwa sana ya wachezaji ambao wamekuwa wanatumika kwenye ligi na kwenye Champions League. Tunaona Ayub amecheza, Che Malone amecheza, Shomari Kapombe ametumika, Ngoma kwenye mechi zote tatu ambazo Simba wamecheza amecheza, kina Baleke, kina Moses Phiri. Kwa hiyo Simba wao wameenda zaidi kama kutengeneza muunganiko wa timu yao. Singida wameenda kweli kucompete kwa ajili ya kuondoka na taji. Azam FC pia hivyo hivyo. Mlandege mabingwa watetezi wa taji hili wameingia kweli kwa kumaanisha kwamba wanataka kutetea hili taji, tayari wao wametangulia nusu fainali. Kwa hiyo ni tournament nzuri ambazo kila timu imeenda na malengo yake.
Kila timu imeenda na malengo yake. Jana kwa kumnukuu kocha wa Yanga Angel Miguel Gamondi, yeye alisema kwamba wao malengo yao ni NBC Premier pamoja na kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, huku mashindano ya Mapinduzi yakitumia kama vijana watu ambao hawapati nafasi kuonyesha uwezo wao. Tumeona wakina Crispin Ngushi na wakina Crispin Ngushi, Faridi Musa, Jonas Mkude. Je, kwa kile walichokionyesha baadhi yao bado wana deserve kusalia Yanga?
Wapo ambao wametumia hizi tournament vizuri na naamini kuelekea mbele labda wanaweza wakapata nafasi ya mwalimu kiasi fulani. Unajua Gamondi ni mwalimu mpya ndani ya Yanga na alichokifanya mwanzoni ni kutafuta first 11 yake ambayo itamsaidia kupata matokeo mazuri mara kwa mara. Imetokea tournament kama hizi zimekuwa ni nafasi kwa wachezaji wengine kumuonyesha mwalimu nini ambacho anaweza akafanya. Naamini Dennis Nkane kwa ambacho amekifanya kwenye Mapinduzi hapa, kuna namna ambavyo mwalimu anawezekana akawa ameshawishika na uwezo wa Dennis Nkane. Naamini ni mchezaji ambaye atapata nafasi chini ya Gamondi, ni mchezaji mzuri sana. Chini ya Nabi pia kuna nafasi ambayo alikuwa anaipata, inawezekana isiwe kuanza mara kwa mara, lakini zipo moment ambazo mtu kama Dennis Nkane unaweza ukampa na akakupa matokeo. Kwa hiyo naamini Nkane hizi tournament zitamnufaisha sana. Shehani mchezaji mpya, na jana angalau tumemuona Shehani yule ambaye watu wamemzoea, watu ambao wanafuatilia ligi ya Zanzibar, ameonyesha silaha yake kwamba ana uwezo wa kushoot vizuri. Kuna vitu ambavyo kocha anatakiwa kumuongezea mchezaji mwenyewe, lakini ni tournament ambazo zimemsaidia pia kukaa karibu na baadhi ya wachezaji wa Yanga, kucheza mechi za kimashindano akiwa na jezi ya Yanga. Kwa hiyo wapo baadhi ya vijana na wachezaji ambao wamenufaika na hizi tournament, lakini kuna wachezaji wengine inawezekana mashindano haya ndo kama yakawa amepigia mstari mwekundu kwamba hawa sasa kufanya kazi na Gamondi inawezekana ikawa ngumu kabisa.
Miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa surprise katika mashindano haya ni baadhi ya vijana kuonekana na wakionekana kwamba hii ni future baadaye kwa taifa letu. Mtu kama Hamisi Nanguka, Shaibu Mtita, Hata golikipa ambaye alichana alicheza vizuri sana, huku Sare Karabaka kutoka JKU. Je, tumekuwa na kasumba haswa sisi wa Tanzania kwamba vijana wanatoka wanachipukia vizuri, lakini hakuna mwendelezo wa kuwaendeleza katika performance zao. Hii unaionaje?
Changamoto ndio ipo hapo, vijana wengi wameonyesha talent zipo pale, uelewa wa mchezo wenyewe wana uelewa mzuri sana, lakini kinachohitajika ni kuendelea kuwapa malezi sahihi ya kuwafanya wao wawe wachezaji ambao wata compete kwenye ngazi ya juu hii. Tumeona Nanguka mchezaji mzuri sana, center back mzuri, anapass mpira vizuri, anatafuta engo za kupass mpira vizuri, anazuia vizuri. Nafikiri sehemu ambayo anatakiwa kuimarisha ni kimwili. Hata ukimwangalia tu hivi, hata kwenye TV unamuona jamaa fulani hivi yupo skin mwembamba sana, hana sana nguvu. Hiyo ni eneo ambalo anatakiwa kupatiwa malezi sahihi ili kuimarisha zaidi mwili wake kuwa na nguvu zaidi. Kwenye ngazi ya juu, mbali na uwezo na kipaji ambacho ulichonacho, unatakiwa kucompete kwenye mipambano ya mmoja na mmoja, nguvu inahitajika. Tumeona jana kwenye goli la pili ambalo alilipata APR, ulikuwa ni mpira wa kurushwa. Kuna ule mchezaji wa APR alimwekea tu hivi mwili kidogo na Nguka hakuweza kupapatuana naye, likapatikana pale goli. Kwenye mechi dhidi ya Jasim pia kuna situation ilitokea, na Nguka pia alipewa shoulder kidogo akakaa pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ana talent, lakini anahitaji kuongezea mwili wake nguvu zaidi ili kucompete kwenye ngazi ya juu. Kwa hiyo kwa hata vijana wengine wote wanatakiwa waangaliwe ni nini ambacho wanakosa, waongezewe ili waweze kushindana kwenye ngazi ya juu zaidi.
Kwa hiki alichokionyesha the vacuum cleaner Gift Fred, unaona ataweza kuonesha challenge katika eneo la center back la Yanga baada ya kurejea kwa Ibrahim Bacca, Dickson Job na Mwamnyeto?
Anatakiwa kupambana, anatakiwa kupata imani ya mwalimu. Ni mchezaji mzuri, ukimwangalia anavyocheza hapana shaka kwamba ni mlinzi mzuri, anazuia vizuri, hewani anafika, anapass mpira vizuri. Inawezekana kitu ambacho anachokosa ni kupata mechi za kimashindano mara kwa mara. Amekaa nje muda mrefu sana, takriban nusu msimu hii. Kwa mchezaji kukaa nusu msimu bila kucheza mechi yoyote, lazima tu italeta athari kwenye game yake. Yaani haiwezekani wewe ukae nusu msimu uchezi alafu ukija ukipewa mechi za kucheza uwe upo vile vile. Lazima kuna kitu ambacho utaonekana kimepungua kwako. Inawezekana spidi ya mchezo ikakuacha, maamuzi yako saa nyingine anaweza asiwe sahihi sana kwa ajili hujacheza mechi za kimashindano mara kwa mara. Kwa hiyo kinachohitajika kwa Gift ni kuendelea kupata mechi za kimashindano mara kwa mara ili kumrudishia ule uwezo wake kwa 100%. Mbali na hapo ni center back mzuri, kwa hiyo inabaki kwa coach wake, kama ataendelea kumpa mechi mara kwa mara, obvious anaweza aka-add kitu kwenye kikosi cha Young Africans.
Hivi karibuni Yanga imemtangaza Augustine Okrah, winga ambaye alikuwa Simba, na ukiangalia kwa Okrah yeye ni mzuri sana kutokea pembeni winga, na Yanga mfumo mama ni wanapenda kutumia viungo 4-3-3. Je, unamwona Augustine Okrah akiingia kwenye mfumo wa Miguel Gamondi?
Inawezekana Gamondi nafikiri alikuwa hatumii sana mawinga kwa ajili wachezaji wake wa pembeni wengi walikuwa hawampi ile quality ambayo anaitaka, lakini kwa Okrah ni winga mzuri sana, tayari ni matured, ana zaidi ya miaka 30 huyu, kwa hiyo anajua kitu ambacho anatakiwa kukifanya uwanjani ni kuisaidia tu timu yake, sio kitu chengine hapo. Quality anayo, ana speed, anajua kufunga, miguu yake yote miwili inafanya kazi vizuri, kwenye set play anacheza vizuri. Kwa hiyo quality ipo pale, umri wake tayari ni matured, anajua kwa nini ameletwa Young Africans katika hili dirisha dogo. Kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kuwa na msaada tu na timu yake pindi ambapo inaenda kushambulia, lakini timu ikiwa haina mpira pia asaidie ulinzi. Kama atashindwa kufanya hivyo, manake inawezekana pia nafasi kwake ikawa ngumu. Wale watatu wa mbele wanaocheza Yanga ni wachezaji mahiri sana, yupo Aziz, yupo Pacome, yupo Max. Sasa kuwanyima wale nafasi inabidi ufanye kitu cha ziada zaidi. Kwa hiyo hata Okrah pia atahitajika kupambana kweli kweli, licha ya ubora ambao aliopo nao, lakini watu ambao wanapambania nao nafasi ni watu mashuhuri kweli kweli. Kwa hiyo kunahitajika kufanya bidii ya ziada ili kuipata nafasi kwa Yanga kwa maeneo ya mbele kule.
Tunajua ili akiingia mtu lazima atokee mtu. Ameingia Augustine Okrah na mtu inabidi apunguzwe. Wewe unaona kwa wachezaji ambao hawana performance zilizoridhisha, mtu kama Jesus Moloko, mtu kama Hafizi Wonta Konkon, wapo nani wa kumpisha Augustine Okrah?
Nafikiri kwa Konkoni tumeona nini ambacho amekifanya kwenye kipindi cha hivi miezi 6. Inawezekana isiwe mchezaji mbaya, lakini Aina ya mchezo wake na mchezo ambao anautaka mwalimu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hakuna namna hawa watu wawili wakafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ngoma imekuwa ngumu kwa Konkoni. Kwa Moloko ni msimu wake wa tatu ndani ya Young Africans na matatizo yake siku zote amekuwa yale yale. Ni mchezaji mzuri, anajituma uwanjani, kuna vitu basics anavifanya kama winga, lakini unapokuja swala la final product yake, malizia action zako zingine hizi ambazo unazifanya uwanjani, hapo inakuwa kuna changamoto. Sehemu ya kupiga pasi kwa mwenzake ipatiane goli, saa nyingine inashindikana. Sehemu ya kufinish yeye, saa nyingine inashindikana. Kwa hiyo amekuwa na hayo matatizo ya finishing ndani ya hii misimu mitatu ambayo amekuwa na kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo viongozi watayachukua juu ya Moloko, naamini watakuwa wamechukua maamuzi sahihi kwa ajili wamekaa na huyu mtu kwa misimu mitatu tayari wanamjua in and out.
Tukitoka hapo tugeuka kwa watani wa Yanga ambao ni Simba Sport Club. Katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, Simba wamekuja takriban kikosi chao chote na asilimia 60 au 70 ya wachezaji ambao ndio wanacheza nao kwenye Champions League hata kwenye NBC Premier League ndio wanacheza nao, lakini matatizo yao yamekuwa yale yale kwamba wakiwa na mpira katika hafu ya mpinzani wao hawakai mpira nao kwa sekunde nyingi, sekunde chache wanapokonywa. Pia wamekuwa wanakosa ufanisi hata kutengeneza nafasi za magoli. Hii wewe unaionaje katika jicho lake la uchambuzi nasi?
Lipo na linaonekana, na nafikiri hilo wanatakiwa kulirekebisha wachezaji wenyewe na kocha wao kwenye kiwanja cha mazoezi. Hizi ni mechi ambazo wanatakiwa kuzitumia kuimarisha zaidi uchezaji wao pindi ambapo timu inaenda mbele. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafunga magoli mengi ya opening play kama hakuna muelewano kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la mbele. Kama tunavyozungumza, kama ili ulinde vizuri unahitaji timu yako iwe compact sana, wachezaji wacheze kwa kuelewana. Ndivyo hivyo pia kwenye eneo la mbele, ili utengeneze nafasi, ili ufunge magoli, wachezaji wa mbele pia wanatakiwa kuelewana, watengeneze combination, mawasiliano sahihi yawepo kule, mpira ukae pia kule. Lakini hiyo imekuwa ni changamoto na bado Benchika nafikiri anakuwa anaifanyia kazi, na ndio maana amekuwa anatumia wachezaji wake wa first 11 mara kwa mara kwa ajili ya kutafuta muunganiko mzuri wa timu yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho wachezaji wenyewe na benchi la ufundi wanatakiwa kuendelea kukifanyia kazi zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi.
Miongoni mwa eneo ambalo Simba walikuwa wana struggle nalo kwa siku za hivi karibuni ni eneo la namba 6, licha ya kwamba kuwa na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye tunajua ni deep lying playmaker, mtu kama Mzamiru Yassin box box midfielder, mtu kama Sadio Kanouté naye ni box box midfielder. Simba imemsajili kiungo wa Msenegali Babacar Sarr. Je, unaona kwamba ataingia moja kwa moja kutibu tatizo hili licha ya kwamba hatujamuona?
Kuingia moja kwa moja ni ngumu kwa ajili ya watu ambao waliokuwepo ndani ya Simba, na inategemea pia sifa za uchezaji za mchezaji mwenyewe. Kama ni kweli ni typical defensive midfielder, maanake anaenda kupeleka balance kwenye timu ya Simba. Simba hawajawa na kiungo mwenye sifa hizo kwa muda mrefu sana, na amekuwa na mhitaji. Japokuwa saa nyingine kwa mpira wa kisasa inawezekana usiwe na kiungo wa namna hiyo, lakini hii zipo namna ambavyo unaweza ukaset safu yako ya kiungo na ikacheza vizuri. Mfano tumeona nani Kanouté pamoja na Ngoma anacheza vizuri. Kanouté anabaki nyuma, Ngoma kuna muda Ngoma anabaki nyuma, kuna muda Kanouté anaenda mbele na kuna muda anarudi nyuma kusaidia kazi ya ulinzi. Kwa hiyo pia inawezekana, lakini akiwepo defensive midfielder kuna balance ya ziada ambayo anaileta. Sasa inategemeana na sifa za mchezaji mwenyewe. Kama ni kweli ni kiungo wa namna hiyo, manake ni kweli Simba anahitaji mchezaji wa namna hiyo, lakini inaleta shaka kuthibitisha haya kwa ajili Simba ashafanya sajili kadhaa za wachezaji wa kwenye eneo la kiungo, lakini unakuta wanaowaleta either hawafikii performance zile ambazo zinahitajika ama wanafanana sifa na waliowakuta. Ashakuja hapa Akpani, ashakuja Sawadogo, amekuja Nasor Kapama, kazi huyu amekuja. Kwa hiyo wanakuja viungo wengi, lakini kutibu hilo tatizo limekuwa gumu. Kwa hiyo hata kwa huyu saa tutataka kuona kwenye hichi kipindi ambacho ataingia ndani ya Simba ni nini ambacho atakiofa.
So kwamba Simba inafanya usajili ambao hauendani na malengo yao.
Inawezekana saa nyingine kauli ambayo ukaitumia ikawa sahihi kwa ajili kama una tatizo moja na umeshafanya zaidi ya sajili nne bado unashindwa kutibu hilo tatizo, maana yake ni kwamba kitu ambacho unakifanya haukifanyi kwa umakini mkubwa. Kwenye usajili saa nyingine inatokea mara moja mara mbili unashindwa kupata ule mchezaji ambaye unamhitaji, lakini ukiwa makini huwezi kufika mara tatu mara nne ukawa unashindwa kupata bidhaa ambayo unaihitaji. Kwa hiyo hata kwa Simba inawezekana kwa muda mrefu sana walikuwa labda hawajui ni kiungo gani ambayo wanamhitaji, na ndio maana wamekuja wengi hapa Wakashindwa kutibu hilo tatizo ambalo linawasumbua kwa muda mrefu. Lakini kwa mpaka tulipofikia, naamini wanatakiwa kukaa chini na kujifikiria zaidi wapi ambapo walikuwa wanakosea. Na kiukweli kwenye dirisha la usajili mara nyingi Simba walikuwa hawalitumii vizuri na imewaathiri sana. Tunaona misimu miwili bila ya loko taji lolote, ukiondoa hiyo walopata ngao ya jamii ile. Kwa hiyo lazima wawe makini. Kwa hiyo mimi nitataka kuwapima tena kwenye huu usajili wa Asar kama kweli wame notes vizuri makosa ambayo wameyafanya mara kwa mara na kuyafanyia kazi ama la.
Wenyewe kwambia kama ukitaka kucompete, kwa mfano Simba na malengo ya kufika nusu finali au siku moja kuleta kombe la Afrika hapa nchini Tanzania. Na wenyewe kwamba ukitaka kucompete na vilabu vikubwa ni lazima usajili wachezaji ambao vilabu vikubwa kama mnakuwa mnamgombania naye saini yake. Tumeona mara nyingi wanasajili wachezaji ambao timu kubwa huwa zinawaacha. Mtu kama Fabrice Ngoma katika piki yake, piki anagombaniwa na Raja Casablanca, Al Hilal Omdurman, wanakuta timu zote zinashindwa kuweka kibunda. Mpaka pale anatoka aenda Al Fahaheel Kuwait, anarudi Al Hilal Omdurman. Huyu Ngoma ambaye tunamwona sisi kwetu ni bora, ni Ngoma ambaye kwa miaka 6 nyuma ulikuwa huwezi kumpata. Hii unaona kwamba je, kwamba hatuna uwekezaji mkubwa au?
Pesa ni changamoto kwetu. Kusema tuanze kushindana na Ahli, Wydad, Melodies ni ngumu. Budget za hizo timu na budget zetu huku sisi ni mbingu na ardhi. Ukiangalia tu sajili zao, fedha ambayo wanaitumia, inawezekana sisi ikawa ni budget ya msimu mzima kwa baadhi ya klabu zetu huku. Ahli waliwahi kutoa bilioni kama 11 za Kitanzania kwa El Shahati ule winga wao, na huyo huyo pesa nyingi imetoka, lakini cha kushangaza zipo baadhi ambazo mechi El Shahati anakaa bench na vijana wengine wanachukua nafasi na wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo budget ya club zetu kulinganisha na hizi club ambazo ni kubwa barani Afrika ni vitu viwili tofauti. Nafikiri kinachotakiwa sio kusema tushindane nao kifedha, tujaribu sisi kwa hii budget ambazo tunazo tuwe smart zaidi. Pesa ndogo ambayo tuliokuwa nayo tukaitumie kwenye sehemu ambayo ni sahihi zaidi, sehemu ambayo zitasaidia zaidi hizi club. Lakini kwa budget zetu ndogo tukisema hizi hizi tena pesa tuzitumie rafu rafu, tutumie kwenye sehemu ambazo hazitasaidia hizi club, maanake tutakuwa tunazidi kujididimiza wenyewe. Kwa hiyo kwa budget ndogo tulionayo tuwe smart zaidi, tulete wachezaji ambao watazisaidia hizi club, tunaweza tukafika mahala, lakini tusipokuwa smart maanake tutakuwa tunazidi kujididimiza.
Miongoni mwa vitu ambavyo Simba vilikuwa vinamfanya awe bora katika wakati wake ilikuwa hizi project za timu za vijana, na tumuona alitoa vijana wengi sana kama Jonas Mkude, Abdallah Seseme, Ibrahim Ajibu na wengine wakina Said Hamisi Ndemla. Hivi karibuni project hiyo ameachana nayo. Kwa mfano ukiangalia timu kama ASEC Mimosas nayo imekuwa hivyo hivyo, hata wakitolewa mchezaji wakinunuliwa msimu ujao bado wanakuwa na moto ule ule. Je, unaona Simba kwamba walikosa mtu wa kuendeleza project yao?
Sisi hapa bado kwenye soka la vijana hatujawa serious kiasi hicho kulinganisha na baadhi ya timu kama ulivyozitaja ASEC. Nafikiri userious huo bado hatujawa nao, na hata kama hivyo ulivyotaja kina Mkude kina nani, inakumbuka kipindi kile Simba walikuwa wanapitia nini, walikuwa na ukata wa kifedha. Kwa hiyo inawezekana ndio maana wakawapa nafasi ya vijana. Kwa hiyo kuamini sisi vijana imekuwa ngumu sana, japokuwa tunao vijana ambao ni wazuri sana. Talent kwenye hii nchi mimi nakwambia zipo nyingi sana, lakini hawa vijana hawapati tu malezi sahihi na wao kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kama tutarudi nyuma na tutaamua kuweka nguvu hapo, ipo faida kubwa sana ambayo tunaweza tukaipata. Kwanza kwa wachezaji kutumikia hivi vilabu vyao na kuvisaidia, lakini hata kuweza kufanya biashara zaidi, timu zikapata hela, lakini wakitoka nje manake automatically wanapata exposure ambayo wakirudi kwenye national team yetu inakuwa ni faida kwetu. Kwa hiyo bado hatujawa huo na huo serious sana kuweka nguvu kwenye hizi timu zetu za vijana, lakini bado muda upo, tukiamua kufanya hivyo kuna faida kubwa sana ambayo timu yoyote itaipata kama itaamua kuweka nguvu kwenye engo hiyo.
Baadhi ya wadau na mashabiki au hata wachambuzi wakubwa tu katika nchi hii wanasema kwamba kukosekana kwa vision au mission ya timu ndio kinafanya mpaka hizi timu ziamini katika result oriented, sio kwenye project. Unaona kwamba kama tukipata mtu kama technical director ambaye atakuwa anafanya kazi kati ya uongozi na technical bench, kwamba hii itasaidia timu kuwa na project yake na kwenda na vision ya club.
Ya, inasaidia kwa ajili ya watu wataja hao ndio huwa wanabeba taswira nzima ya timu husika kwamba timu yetu tunataka tuijenge namna hii. Kwa hiyo hata vijana tuwakuze kwenye misingi gani ama wanakosa kitu gani, wajaziwe kitu gani. Lakini kama huna hao watu, klabu inakuwa inakosa ile picture halisi kwamba sisi mlengo wetu ni huu. Matokeo yake unaona kila mtu tu anafanya anachoamua kwa utashi wake binafsi, lakini sio kwa picture iliyopo kwa taasisi nzima. Kwa hiyo ni watu muhimu kweli. Lakini hilo ni eneo la mwisho. Kwanza inahitaji hawa watu wote ambao wanaziunda hizi klabu wawe smart, wafanye vitu vyao kwa uweledi mkubwa sana, alafu wakija hao nafikiri waje kutu kuziongoza hizo taasisi ambazo zitakuwa smart. Lakini kama nyuma hawapo smart, kumsikiliza mtu mmoja aliyekuwepo juu inakuwa ngumu sana.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinapigiwa kelele sana hata na mwekezaji wa Simba ni transformation. Unaona kama kukamilika kwa transformation hivi vyote ambavyo tunaona kama ndoto vitatimia kwa kweli?
Inshallah ipo siku vitatimia. Tumeona walipo na walipokuwepo mwanzo, sipo hapa. Tumesikia sijui kuna bilioni 20 zimewekwa, kuna hivi. Kwa hiyo zote hizo ni hatua ambazo zimepigwa ambazo mwanzo hazikupigwa. Kwa hiyo tuendelee kusubiri,
Tuendelee kusubiri. Hapo hapo tukitazama kiufundi kwa leo Simba anashuka dimbani dhidi ya Jamhuri, na ukiangalia mechi ambayo Simba inaonekana ipo favorite sana dhidi ya Jamhuri kukutana na Jamhuri, mechi yao ya kwanza dhidi ya Yanga walipotana hapo wakala goli 5. Leo unashauri nini Jamhuri kwenda kukutana na Simba hii?
wakaonyeshe tu kitu ambacho wanacho, vijana waonyeshe talents zao, waenjoy soka. Hakuna aibu yoyote ikitokea mmepigwa na Simba. Simba ni klabu ambayo ipo hatua ya juu zaidi kulinganisha na Jamhuri. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitakuta leo Jamhuri alafu ikawa story mpya. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe kuonesha personality zao, kila mchezaji aonyeshe haiba yake, atetee nembo ya jezi ya klabu yake, anapokea mshahara, yeye ni mwajiriwa hiyo klabu. Kwa hiyo lazima unapoingia uwanjani utetee nembo ya klabu yako. Mbali na hapo ni kuonyesha nini ambacho unacho. Mapinduzi ya vijana wengi wa Zanzibar huwa wanatumia kuonyesha vipaji vyao na ikitokea kupata klabu zingine huku bara. Kwa hiyo na wao wafanye hivyo, wachezaji wakionyesha, timu nyingi sana zinaangalia hii michuano kujiimarisha huku bara. Kwa hiyo hakuna cha ziada zaidi ya tu kuenjoy, kila mtu aonyeshe personality yake basi.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinawapa shida timu za Zanzibar ni pale mchezaji ambaye anaonyesha tu timu za misuli ya Kitanzania kuja kuwachukua, ambazo zinachukua timu za Zanzibar kama ni feeder club. Je, timu za Zanzibar zifanye nini ili iweze kudhibiti wachezaji wao nyota mahiri?
Hamna kudhibiti, wao wenyewe wanapenda hivyo wanavyofanya biashara ya wachezaji. Kwa hiyo sasa tukisema dhibiti itakuwa kama vitu vya ajabu sana hivi. Wao wenyewe wanapenda kufanya hii biashara, wanaingiza pesa, wachezaji wanakuja huku kupata ushindani zaidi, mwisho wa siku wanakuwa na msaada na Zanzibar yao. Hawa hawa ndio mwisho wa siku wanakuja kuitumikia Zanzibar Heroes. Kwa hiyo mimi ni Mzanzibari na sisi kama Wazanzibari hatuna malengo ya kuwazuia vijana wetu kuja huku. Sisi tunapenda wakija huku. Faisal kipindi yupo Zanzibar na alipokuja huku ni watu wawili tofauti, yani kapandisha daraja lake, na tunaona hata akipata fedha huku anasaidia wazazi wake kule, anajenga kule, kwa hiyo ni faida hiyo. Kwa hiyo sisi hakuna kipindi ambacho tutafikiria eti Wazanzibari wabaki kule kule wasije huku. Huku ndo kuna ligi ambayo yenye pesa zaidi kulinganisha na kwetu kule. Huku ndo kuna ligi ambayo yenye ushindani kulinganisha na kwetu. Club za huku ndo zinashindana zaidi kwenye ngazi ya Champions League kulinganisha na kwetu. Sasa ukisema tuanze kuzuia tena itakuwa ni kitu cha ajabu. Sisi wenyewe tunapenda kuona vijana wetu wanakuja huku zaidi.
Kwa maana ya kwamba watu wengi wakisema kwamba ili timu ifanye vizuri kama mashindano na ushiriki ni lazima ubaki na wachezaji nyota mahiri. Timu za Zanzibar zimekuwa hazina ushiriki mzuri katika michuano ya kimataifa. Timu kama JKU tunaona Chipukizi msimu uliopita dhidi ya Club Africain, hauoni kwamba itatia doa katika ushiriki wao wa kimataifa?
Hamna kutia doa, kila mtu na malengo yake Sheikh. Yani si yani wewe umesema kwamba hapa ASEC kama malengo yao ni kukuza vijana alafu kufanya biashara. Sasa leo ASEC wakikuza vijana alafu aseme yule Konate yule wasimuuze Leipzig kule ambapo alipoenda ili awasaidie kwenye Champions League eti wakimuuza atatia dosari. Sasa hiyo inakuwa na vitu vya namna gani? Kwa hiyo kila klabu inakuwa na malengo yake, kila ligi inakuwa na position yake. Sisi ligi yetu ya Zanzibar position yetu ndio hii, tumeikubali. Kitu ambacho tutafanya sisi ni kukuza zaidi vijana, vijana waende wakapate maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo hicho sisi, hayo ndio malengo yetu, na ni platform ambayo hata wachezaji wa kigeni hivi sasa wamekuwa wanaitumia. Mfano si Akpani alitoka huko baadaye akaja huku na mpaka saizi nafikiri yupo EF, ametumia hiyo platform ya ligi ya Zanzibar.
Yupo le Gerard Grayson Gwalala, saizi yupo Coast, ni mtu wa Morogoro, alitumia platform ya Zanzibar, saizi yupo Coast. Kwa hiyo sisi ligi yetu ni platform ya kila mchezaji mwenye kipaji kwenda kuonyesha kipaji chake pale. Ikitokea kuna club ya ligi yoyote imeona kipaji chake anataka kumtumia, fresh tu.
Katika visiwani Zanzibar kumekuwa na talent nyingi sana, hususan kutoa vijana ambao ni wana ufundi mwingi mguuni. Je, kuna vituo vyovyote ambavyo vinawasaidia vijana hao katika kukuza vipaji vyao?
Hamna vituo sana kule, kuna viwanja tu hivi vingi ambavyo vijana wanapata muda wa kucheza mpira mara kwa mara. Kwa hiyo automatically wanakuwa na huo ubora tu kwa ajili mpira wanaucheza cheza toka wadogo wadogo, na hata ukiwaangalia vijana wengi ambao wanatoka Zanzibar wanakuwa na talent, wana uwezo mkubwa. Kitu ambacho wanakosa inawezekana ikawa ni knowledge ya mchezo wenyewe, ndio hicho kitu ambacho wanakuja kunufaika akija labda huku. Mfano Faisal, ulikuwa unamuona kabla hajaja huyu coach Nabi, kila mtu alikuwa kama ashaanza kumkataa hivi, akawa na wasiwasi na uwezo wa Faisal, lakini baada ya kuja Nabi maelekezo fulani akamboresha zaidi. Tunamuona baada ya Nabi Faisal akawa mchezaji ambaye yupo kwenye daraja jingine. Ama Baka huyu tungesema tumbakishe kule kule Zanzibar. Baka si alikuja Yanga hapa akawa anakaa bench karibu nusu msimu, lakini ni kipindi ambacho Nabi alikuwa anampika zaidi, na baada ya kupewa nafasi umeona Baka yule ambaye alikuwa Zanzibar na Baka huyu ambaye yupo saizi ni wachezaji wawili tofauti. Kwa hiyo wanakuwa na vipaji kweli, lakini kuna knowledge fulani ambayo wanakuwa wanakosa, ambayo wakija huku wanaipata zaidi. Kwa hiyo tukisema waendelee kubaki kule kule watakuwa wanadumaa, lakini wakija huku wanakutana na makocha ambao ni wa juu zaidi, wanaimarika zaidi kwenye game zao. Kwa hiyo kile kinachotokea ni kwamba viwanja kule vipo vingi, vijana wakiwa wadogo wanachezea chezea mpira, kwa hiyo automatically mpira unakuwa wameuzoea kuanzia wadogo. Kwa hiyo ni knowledge tu ile ambayo inakosekana. Kwa hiyo ni hicho.
Tukigeukia katika timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo jana ilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri, miongoni mwa tatizo ambayo kila siku amekuwa akisumbua timu yetu ya taifa ni kutokuwa na mpango sahihi wakati wakiwa na mpira, na pia tupo bora sana katika eneo la kujilinda, lakini tukiwa na mpira huwa tunakosa usahihi wa maamuzi na hata usahihi wa pasi, na hasa tukifika katika eneo la mwisho huwa ufanisi ndio tunaokosa kabisa. Unadhani hii inasababishwa na nini?
Inawezekana tukawa tunakosa wachezaji ambao wenye ubora kwenye hayo maeneo, hicho kinawezekana kawa kikubwa. Sitaki kuamini kwamba kocha alioni hilo na kuwa kwamba amekataa kulifanyia kazi. Inawezekana akawa analijaribu kulifanyia kazi, lakini wachezaji wenyewe, sisi kama taifa tuna tatizo la kuwa na technical players. Hao wachezaji tunao wachache sana, na hata ukiangalia kwenye club zetu kubwa hapa, hizo nafasi zimeshikiliwa sana na wageni. Yanga hiyo nafasi imechukuliwa na Khalid, mchezaji ambaye yupo comfortable kupokea mpira kwenye eneo la nyuma na kupeleka mbele kwa usahihi, imeshikiliwa na mgeni. Simba nani ule Ngoma imeshikiliwa pia na mgeni. Azam FC nafikiri ndio siku hizi kidogo anampa nafasi Yahya zaidi, lakini bado ni kwa ajili ya matatizo tu ya hiyo position, hawana kiungo ambaye anafit zaidi, lakini Yahya alikuwa ni offensive attacking kabisa, lakini Dabu akambadilisha akawa anamchezesha chini. Kwa hiyo tuna upungufu wa wachezaji ambao technical level yao ipo juu, wachezaji ambao wanaweza akakaa na mali na akafanya maamuzi sahihi na mpira. Tuna upungufu wa wachezaji. Bahati mbaya nafikiri hata ukizungumza deep kabisa, vijana ambao huwa tunawakuza sisi, wachezaji wengi ni position za nyuma. Yaani ukitaka kutoa mfano wa wachezaji gani ambao tumewakuza kwa miaka ya hivi karibuni kwa nyuma, unapata wengi sana, kina Dickson Job hawa, kina Baka, kina nani mafullback hawa Yanga wote wawili ni wazawa, Azam hao kina Lusajo ni mzawa, Pascal Msindo mzawa. Kwa hiyo kwenye position za nyuma unaweza kukuta wachezaji wengi sana, lakini technical players kwa develop kwetu imekuwa ngumu. Tunao baadhi ya wachezaji lakini hawajapata exposure ya kucheza kwenye mazingira magumu. Awesu kiungo mzuri sana technically, akiwa na mpira mzuri sana, lakini amekosa ule coach wa kumshikilia na kumuongezea baadhi ya vitu akawa kwenye level hizo za kina Khalid ama za kina Ngoma. Cleophas Mkandala alivyokuwa Dodoma kiungo mzuri sana, lakini ameenda Azam amekosa coach wa kumshikilia na kumkuza zaidi. Kina Manyasi. Kwa hiyo wapo baadhi yao ambao unawaona kabisa technically ni wachezaji wazuri sana, lakini wamekosa coach ambaye akawa develop zaidi. Kwa nafikiri hata makoch pia wana jukumu hili la kusaidia sisi kama taifa kuwashika hawa technical players na kuwaongezea vitu alafu wakafika kwenye hizi ngazi za kina sijui Ngoma, sijui kina Aucho. Si tumeona positions za nyuma anatusaidia tunafanya hivyo.
Hivi leo hii ukimzungumzia beki bora mpaka sasa msimu huu, lazima utamtaja Ibrahim Bacca na ni mzawa, lakini si unaona anashindana na kina Inonga, sijui anashindana na kina Che Malone. Kwa hiyo tunataka na kwenye position za katikati kwenda mbele pia hawa makocha watusaidie kuwasuka wachezaji wetu kama ambavyo wanafanya kwenye position za nyuma.
Katika kikosi ambacho kimeenda timu ya taifa kujiandaa na AFCON limekosekana jina vijana kama ina Clement Mzize ambaye wengi wakisema kwamba huyu alideserve kuitwa pale. Maana ukiangalia kwa mchezo wa jana tulikuwa ile namba 9 asilia hatuna. Tulikuwa na ule Ben Stikie mara nyingi alikuwa anacheza wide, alikuwa anaonekana mzuri sana kutokea pembeni. Je, unaiona nafasi ya Mzize katika kikosi cha Stars licha ya kwamba ni kijana anahitaji kukua?
Ni kijana, kuna muda mwingi sana wa kupambana, ana talent nzuri, mchezaji mzuri, ana nguvu, anafunga. Consistency nafikiri ndio inawezekana akawa hana. Hakuna ulazima yeye kusikitika sana kwa hichi ambacho kimetokea. Bado ni kijana mdogo, ana muda mwingi sana wa kupambana na kuitumikia taifa letu hili katika mashindano kama haya. Naamini ipo tu time itafikia huko, lakini ili useme kwamba huyu kulikuwa kuna uhalali wa kumuita, wachezaji wanatakiwa 27, inabidi mtoe mwingine ili muingize mwingine. Yupo kaitwa Cyprian Kachwele, naye ni kijana mdogo, kwa hiyo exposure ambayo anaipata yeye pia angeipata yeye anaipata Mtanzania mwenzake Cyprian Kachwele. Kwa hiyo sidhani kama kuna ulazima yeye kusikitika sana, kujisikia sana vibaya. Time ipo, atapambana na yeye, itafika muda wake atajumuishwa huko.
Kwa kundi ambalo tupo, mechi ya kwanza dhidi ya Morocco tutacheza na Zambia, then tutafunga na DR Congo. Tunaenda kwenye mashindano, wengi tunasema kwamba tunaenda kama kujifunza. Je, lakini unaona nafasi ya Stars kufanya maajabu yoyote?
Nafikiri sisi tushajifunza muda mrefu sana. Inawezekana hii ikawa ni AFCON yetu ya pili kwa sisi vijana, ukiondoa hiyo ambayo walishiriki wazee wetu, lakini sidhani kama tuna sawa, tunaenda ku experience tena mashindano kwa mara nyingine, lakini hakuna kipi ambacho wachezaji wetu watajifunza huko. Watu wasielewe vibaya, lakini nafikiri tuna wachezaji ambao washa compete kwenye ngazi za juu kwenye mpira wa Afrika sana tu. Yanga amefika fainali ya Confederation msimu uliopita. Timu yetu ya taifa imeshacheza na timu kama Algeria, juzi tu hapo tumecheza na Morocco. Kwa hiyo sio kitu kigeni ambacho tunaenda kukutana nacho. Ni experience ambayo wachezaji wetu wanaipata mara kwa mara, na hata ukiwaangalia wanavyocheza unaona kabisa ni wachezaji ambao hawana ugeni na kukabiliana na hizi timu. Jana si tumeona hapo tumefungwa mbili, lakini wachezaji wanacheza, wanajiamini, wanazuia vizuri. Ni hivyo tu, kuna baadhi ya vitu tunakosa. Kwa hiyo ni mashindano yetu ya pili, ni nafasi nyingine ya wachezaji kwenda ku experience tournament kubwa kabisa hizi barani Afrika, lakini sidhani kama kuna kitu kipi ambacho wachezaji wetu hawajakipata ndo wanaenda kukipata kwenye tournament hizi.
Kwa sababu ukiangalia Morocco kuna wachezaji ambao wanacheza ligi kubwa, mtu kama Sofyan Amrabat, mtu kama Hakim Ziyech. Ukija kwa DR Congo kina Basili Kibakambu, ukija kwa Zambia kina Fashion Sakala, kina Peterson Daka, lakini kwa Stars ni Mbwana Samatta na Novatus Dismas Miroshi. Je, kwa ukiangalia level ya quality unaona kabisa lakini Stars ikienda kufanya kitu chochote?
Kiukweli kwa quality wametuzidi. Wenzetu walipo na sisi tulipo kidogo ni mbali sana. Morocco amefika nusu fainali ya World Cup, ndiyo timu ya Afrika ambayo imefika hatua kubwa zaidi kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza ukaizungumzia kwa kuidharau. Tena ni World Cup ya mwisho hapa, kwa hiyo lazima uheshimu quality yao. Kongo tunafahamu, Zambia tunafahamu. Kwa hiyo ni kweli tunaenda kukutana na timu ambazo tunazidi. Kitu ambacho tunapaswa kufanya sisi ni kwenda kushindana na kila mtu ambaye atakuwepo mbele yetu, tuangalie nini ambacho tunapata. Nafikiri sisi ikitokea tumetoka, sijui ikitokea tumemaliza mwisho kwenye group, hakuna aibu kwetu. Yaani nani ambaye atashangaa labda Tanzania kushindwa kuqualify kwenda kupita kwenye group stage ya AFCON? Hakuna mtu ambaye atashangaa. Kwa hiyo chochote ambacho tutakipata fresh, tusema tu tupambane.
Kwa sababu chini ya technical director wetu Oscar Mirambo kwamba yeye hii ni timu ya project na huku akitazamia kwamba anaweza kufanya maajabu katika AFCON ambayo tutaiandaa sisi ya 2027. Je, neno lako la mwisho kwa Watanzania kuendelea katika michuano ya AFCON na ambayo tutaiandaa sisi, je, ni project gani tutumie?
Sisi ni kwenda kupambana huko na kudeal na yoyote ambaye atakaa mbele yetu. Yaani sisi hiyo ndo mentality yetu kama taifa. Yoyote ambaye atakaa mbele yetu tutapambana naye, litakalotokea na litokee, lakini hatuwezi kwenda huko kinyonge. Haya ni mashindano, ukienda kinyonge utaumia. Kwa hiyo sisi yoyote ambaye atakaa mbele yetu tutashindana naye.
Tutashindana naye. Basi mimi nikushukuru sana.
Shukrani na wewe.
Asante.